Wanasema kwa Mungu hakuna masharti, lakini mimi nataka nikwambie kwa Mungu kuna kanuni. Ili upate kwa Mungu, umeamua kufuata hizo kanuni. Kuku anataga mayai, lakini kuku hauwezi ukaenda ukapasua yale mayai yakiwa yajalaliwa yakatoa vitoto. Lazima kuku aatamie yale mayai ndani ya siku ngapi?
Kittens.
21. Anaatamia siku 21 yale mayai akiwa ameyalalia.
21 years.
Baada ya kupita siku 21, ukipasua yale mayai vinatoka vifaranga.
When you
Lakini wewe unahisi kwa Mungu ni free tu.
feeling
Vitu vya kiroho vinahitaji pia gharama.
spirit,
Kama kuna sauti ya mtumishi wa Mungu, sauti ya Mungu kwenye maisha yako, fuata ambacho sauti inakuelekeza, utafanikiwa.
if there's a voice of God in your life, follow what he's saying.
Mayai yamelaliwa siku moja, alafu kuku anasema nataka vitoto sasa hivi, haviwezi kutoka.
I've been raised and God said this, I want
Mimba hili awe mtoto lazima ikae kwenye tumbo, lazima mwanamke aatamie zile mbegu mpaka zibadilike kuwa mtoto, mpaka iingie mikono, iingie miguu, iingie macho, ni process.
us to until the eyes
Ndo tunamuona mtoto amezaliwa. Mama ana furaha amezaa mtoto, lakini miezi 9 ilikuwa ni miezi ambayo mara kichefuchefu, mara tumbo, mara hasira, anahangaikia yule mtoto ndani ya miezi 9.
I get 9 months. Nausea, stomach ache, step in the bathroom, struggling for that child for 9 months.
Baadaye akitoka mtoto, yule mama anasahau, anafurahia yule mtoto, anasahau kile kichefuchefu.
When she gets that child,
Muujiza anaulipia gharama. Watu wengi wamekwama, wamekuwa wa ajabu, wamekuwa wa kawaida kwa sababu pia wahitaji kulipa gharama.
I don't stuck. I become normal.
Ukisikia sauti ya Mungu, hatua inayofuata ni kulipa gharama. Watu hawataki hiyo biashara.